Karibu kwenye sehemu ya kwanza msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo AMBOLA, pale mashujaa walipoisaliti nchi yao. Katika sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Faraji Dilele alikuwa amewapa maelekezo akina Matayo Mulumbi kwamba ameshatoka nyumbani kwake, hivyo awafate katika jengo fulani hivi ambalo lilikuwa limetelekezwa huko kwa ajili ya kwenda kumchukua huko, maana ndiko alikuwa amejificha. Matayo, tumfuate huko kwa mahali alikojificha, alisema Gusugusu, kisha kwa tahadhari walitembea kuzunguka jengo lile. Jengo zuri sana ile. Kwa nini limetelekezwa? Aliuliza Gusugusu, lakini Matayo hakumjibu. Alikuwa makini na jicho lake tu likizunguka kama kinyonga. Hakuwa na dalili zote za kuwepo kwa mtu katika jengo lile. Walizunguka upande wa nyuma ambako kama ujumbe ule ulivyokuwa umeelekeza kulikuwa kuna gari dogo lenye rangi ya fedha. Walisogea gari lile kwa tahadhari kubwa sana. Gari lililokuwa na vioo vyeusi kiasi cha kutomwezesha aliyekuwa nje kuona ndani. Matayo akausogelea mlango akagonga. Wakati akiwa anasubiri mlango wa gari ufunguliwe, ghafla ilisikika sauti kali. Hivyo mlivyo, inueni mikono yenu juu, iwekeni nyuma ya vichwa vyenu. Sauti ile kali iliwafanya Matayo na Gusugusu kuinua vichwa vyao na kumshuhudia jamaa mmoja akiwa amesimama katika dirisha ghorofa ya pili akiwa na bunduki. Mara nyuma yao wakatokea watu watatu, wote wakiwa na bastola, wameelekeza kwa kina Matayo. Walizingirwa kila kona. Taratibu pigeni magoti, msitoe mikono nyuma ya vichwa vyenu, aliamuru yule jamaa ambaye alikuwa yuko gorofani, ambaye baada ya Matayo kumtizama vyema alikuwa na jicho moja tu la kulia. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja, nitakujuza katika msimu wa pili. Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi tamu ambayo tunaendelea kuifuatilia AMBOLA. Simulizi Mix ndo andaaji. Inakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya S-Mix hapo kuna ipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijili katika msimu huu wa pili, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Wewe nani na unafanya nini hapa? Matayo aliuliza, lakini badala ya kujibiwa ilimkosa risasi na kupiga gari. Jamaa yule mwenye jicho moja hakuwa na masiara hata kidogo. Matayo na Gusugusu walipiga magoti kama alivyokuwa ameamriwa. Jamaa wawili waliokuwa nyuma ya kina Matayo waliwasogelea huku wakiwa wapo katika tahadhari kubwa sana. Wakagueni, chukueni silaha kisha wafungeni pingu haraka sana, aliamuru yule jamaa gorofani, huku akiwa makini kuhakikisha kwamba hakuna tatizo lolote linalojitokeza. Jamaa mmoja aliushika mkono wa kulia wa Matayo kwa lengo la kufunga pingu, lakini kabla hajaichomeka pingu katika mikono ya Matayo alisimama kwa kasi kwelikweli ya ajabu, akamgeuza yule jamaa akamkaba kabali zito, na kwa kutumia mkono wake wa kushoto alichomoa bastola yule jamaa iliyokuwa iko kiunoni. Jicho la Matayo lilizunguka kama kinyonga, na kabla hajaizinga ile bastola alikiona kidole cha yule jamaa gorofani tayari kikiwa katika kizinga. Alimsukuma yule jamaa ambaye alikuwa amemkaba rafu kama kima, akaruka pembeni. Milio ya risasi ilisikika. Jicho moja alikuwa ameachia risasi, lakini kwa bahati mbaya hazikumpata Matayo ambaye aliwahi kuruka, zikampata yule mwenzake. Jicho moja lilipatwa na mshangao baada ya kumwona mwenzake akianguka chini huku akiwa anavuja damu mwilini. Matayo hakumkawiza, aliachia risasi mbili kutoka katika bastola ya yule jamaa ambaye alikuwa amemshika mkononi, ambazo zilimpata jicho moja akaanguka chini, huku bunduki ambaye alikuwa ameishika kiangukia nje. Matayo na Gusugusu ni kama vile walikuwa wameambizana nini cha kufanya. Wakati Matayo alipomgeuza yule jamaa aliyekuwa anataka kumfunga pingu na kumkaba kabari, Gusugusu naye aligeuka bila hofu na kumtandika teke zito sehemu za siri jamaa ambaye alikuwa yuko nyuma yake akiwa na pingu tayari kumfunga. Uzito wa teke ulimfanya jamaa achuchumae, kwani alihisi korodani zake zilikuwa zimepasuka. Kwa kasi ya aina yake, Gusugusu alichomoa bastola yake yenye kiwambo cha sauti akamrenga jamaa ambaye alikuwa amebakia, ambaye aligeuka na kuanza kukimbia. Risasi mbili zilitosha kumuondoa uhai yule jamaa. Gusugusu hakusumbuka kumwangalia kama amekufa. Alimfuata yule jamaa ambaye alikuwa anagaragara chini kwa maumivu baada ya kutandikwa teke. Akiwa na hasira misili ya mboga aliyejeruhiwa, hakupoteza muda, alimtandika risasi mbili jamaa akakata pumzi. Usingemua hiyo ili atusaidie kuweza kupata taarifa nani ambaye kawatuma, alisema Matayo. Samahani Matayo, nina hasira mno na hawa washenzi na ndio maana sikutaka kabisa kumpa nafasi, alisema Gusugusu. Hakuna tatizo, tujilizishe kwanza kama wali. Matayo alinyamaza baada ya gari lile kuanza kutikisika. Taratibu walilisogelea. Matayo alipiga teke kioo cha dirisha akachungulia ndani, hakukuwa na mtu. Haraka haraka akafungua buti na kumkuta Faraji Dilele akiwa amefungwa mikono na miguu kwa kamba. Mdomoni alikuwa amefungwa kitambaa ili asiweze kutoa sauti. Alikuwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake.
Matayo alimtoa akamfungua zile kamba na kumtoa kile kitambaa kilichokuwa amefungwa mdomoni. Matayo Faraji alitaka kusema kitu lakini akashindwa. Matayo akamuinua akamweka begani. Tuondoke mara hapa, alisema Matayo akawa ameanza kupiga hatua wakiwa katika tahadhari kubwa sana kuelekea katika gari lao. Mlango ulifunguliwa, wakamuingiza Faraji ndani ya gari wakaondoka kwa kasi. Mama Matayo, my family, alisema Faraji. Faraji, kipaumbele cha kwanza ni wewe, uwe salama kwanza. Tunakuondoa kwanza wewe katika eneo hili la hatari. Familia yako hata usihofu, watakuwa salama, alisema Matayo. Nawashukuru sana Matayo kwa kuniokoa kutoka katika mikono ya wale jamaa. Nilikuwa nimekwisha kabidhi maisha yangu kwa Mungu nikijua kabisa mwisho wangu umefika. Sikuwa na mategemeo kabisa ya kuweza kutoka salama katika mikono ya wale maharamia, alisema Faraji baada ya kufikishwa katika kambi ya kina Matayo na kufungwa majeraha yake. Ilikuwa jambo kashindwa kutoka nyumbani kwako hadi jamaa akakupata? Matayo akauliza. Nilishindwa kutoka ndani kwa kutumia mlango wa nyuma kama mlivyokuwa mmenishauri. Nilichelewa. Nilipotoka tu ndani ya chumba changu ili niondoke, niliwakuta jamaa wawili tayari walikuwa wameshafika nje ya mlango wangu. Waliniweka chini ya ulinzi. Wakanichukua wakaniweka katika gari lao, wakanipeleka katika lile jumba mbovu pale. Walichukua simu yangu wakaanza kuwasiliana na ninyi kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu, wakawaelekeza kama mje katika lile jengo. Walinifunga kamba, wakaniweka ndani ya buti. Sikujua kilichoendelea huko hadi pale nilipokuwa nimesikia milio ya risasi, alafu nikasikia watu wakiwa wanazungumza. Nilitambua sauti yako na ndio maana nikawa nimeanza kugonga gonga gari kwa miguu ili mfahamu kama nilikuwa niko ndani ya gari. Asanteni sana kwa kuniokoa. Hofu yangu kwa sasa hivi ni kwa familia yangu tu, alisema Faraji. Faraji, kwa sababu unatakiwa uhofie maisha yako. Familia yako watakuwa salama tu. Hawa jamaa wana shida na familia yako, wanayekuhitaji ni wewe pekee, alisema Matayo. Matayo, hawa jamaa wakinikosa lazima watailenga familia yangu. Faraji, usalama wa familia yako ni kuto kujua mara ulipo. Pindi wakifahamu tu mara ulipo, basi watakuwa hapo katika hatari kubwa sana. Kuanzia sasa hivi hautawasiliana nao hadi pale mambo yatakapotulia, alisema Matayo. Matayo, lazima niwajulishe familia yangu kwamba niko salama. Natakiwa niwatoe hofu, alisema Faraji. Faraji, nisikilize. Familia yako watakapofahamu kwamba uko salama, hiyo itakuwa ni tiketi yao ya kifo. Ni vyema mambo yakabaki kama yalivyo hivi sasa, yani wasifahamu chochote kuhusiana na mahali ulipo. Tukiliweka kando hilo, nataka kujua wale jamaa kuna chochote ambacho walikuwa wamekuuliza? Hakuna chochote kilichofanya baada tu ya kunikamata. Walichukua simu yangu, wakaipekua, wakaipata namba ya mwisho niliyowasiliana nayo ambayo nilikuwa nimehifadhi kwa jina la Matayo. Waliniuliza Matayo yupi niliyekuwa nawasiliana naye, sikuwajibu na ndipo walipoanza kuwasiliana na ninyi kwa kutumia ujumbe mfupi. Nilifanya kosa kubwa sana kuhifadhi namba ile kwa jina la Matayo. Nilihatarisha sana maisha yenu, alisema Faraji. Usijali, hakuna aliyetegemea kama mambo yangeweza kufika hapa yalipofika, alisema Matayo. Matayo, nadhani matokeo haya ya kutekwa kwa gavana na mimi yanahusiana na kile ambacho tulichokifanya usiku wa kuamkia leo? Akauliza Faraji. Ndio, tunaamini sababu ya kutekwa kwa gavana ni makutano yetu jana usiku. Wale jamaa tayari wameshafahamu kwamba, japo sijui wamefahamu vipi, wananitafuta mimi kwa udi na uvumba. Wana hofu kubwa sana kwamba tayari naifahamu mipango yao. Mimi ni kirusi kwao, hivyo lazima wahakikishe kwamba wanakiondoa kirusi hicho kwa gharama zote zile. Baada ya kufahamu kwamba nimekutana nanyi, waliona kwamba njia pekee ya kuweza kujua mahali nilipo ni kwa kuweza kuwateka wewe na gavana. Na kwa hili lazima tutamtafuta gavana na kumpata, alisema Matayo. Matayo, swala namna hawa jamaa walivyofahamu kama tulikutana jana usiku linaniumiza kichwa sana. Walifahamuje? Akauliza Faraji. Bado tujui ni namna gani walifahamu, tunalifanyia kazi hilo. Kuna mambo mengine pia ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo. Matayo alimueleza Faraji kile kilichotokea usiku, namna Gosgoso alivyokuwa amekombolewa. Matayo, mwili umenisisimka sana kwa hayo ulionieleza. Ni mambo mazito sana. Sikutegemea kabisa kama jambo hili ni kubwa kiasi hiki. Ya, ni jambo kubwa. Huu ni mtandao mkubwa sana wenye nguvu uliojiandaa kufanya kitu chochote kile ili kuweza kuhakikisha kwamba mipango hiyo inafanikiwa. Hawataki kikwazo chochote kile katika njia wanayoipita. Pamoja na hayo, hatuogopi. Tutapambana nao hadi tuhakikishe kwamba mipango yao yote inavurugwa, alisema Matayo bila hofu yoyote ile. Matayo, nimeingiwa na hofu kubwa sana. Najiona kama vile siko salama hata kidogo. Hawa jamaa hawatashindwa kabisa kunitafuta na kujua niko hapa. Nitawaweka pia ninyi katika hatari kubwa sana. Nahitaji kuwa mbali na ninyi kwa sasa hivi ili muweze kuifanya kazi yenu kwa usalama. Sitaki vile vile kuweza kuongezea mzigo wa kuweza kunilinda mimi, alisema Faraji. Hapa ni sehemu salama kwa wewe kuwepo. Au una sehemu nyingine ambako unadhani kwamba ni salama zaidi kwako? Akauliza Matayo.
Faraji akafikiri kidogo na kujibu, nina mwanangu anaitwa Musa Faraji. Anafanya kazi SNSA. Nadhani kwake ninaweza kuwa salama, alisema Faraji. Matayo akapatwa na mshangao. Nilikuuliza mbele ya gavana kama una mtu yoyote ndani ya SNSA anaweza kutusaidia, hukusema kama una mtoto wako anafanya kazi SNSA, alisema Matayo. Ni mtoto niliyemzaa nje ya ndoa. Familia yangu hawajui kama nina mtoto nje ya ndoa. Akijaribika kitu, unamwamini anaweza kukulinda? Ndio, nikifanikiwa kuzungumza naye lazima atanisaidia. Good, tutawasiliana naye. Huyu anaweza pia kutusaidia sana katika mambo mengi sana ndani ya SNSA. Matayo, naomba msimshirikishe mwanangu katika jambo hili. Mtaweka maisha yake hatarini. Faraji, hatuna namna, lazima tumshirikishe mwanao. Idara ya SNSA ambayo dhumuni lake ni ulinzi wa taifa imebadilishwa matumizi na sasa hivi inatumika kutekeleza ajenda za mabeberu. Kuna mambo mengi sana ambayo naamini tutayapata kama tukiwa tuko na mtu ndani ya SNSA. Tupe namba yake tuwasiliane naye, alisema Matayo. Faraji alisita kidogo alafu akataja namba ya simu ya mwanae. Ruby, mpigie simu jamaa tuzungumze naye, alisema Matayo. Ruby hakupoteza muda, alimpigia simu Musa, ikapokelewa. Halo, ilisema sauti upande wa pili wa simu. Halo, nazungumza na Musa Faraji? Akauliza Matayo. Ndio, nani mwenzangu? Musa, tafadhali naomba unisikilize. Je, upo kazini? Hapana, niko nyumbani. Wewe nani? Musa, kuna mtu anahitaji kuzungumza na wewe, alisema Matayo na kumpatia Faraji simu azungumze na mwanae. Musa, hujambo? Aliuliza Faraji. Baba? Musa alishangaa sana. Ndio, hujambo. Sijambo baba, shikamoo. Marhaba, unaendeleaje? Naendelea vizuri baba. Vipi, unaendeleaje? Naendelea vyema kabisa. Musa, imekuwa vyema huko nyumbani. Nimekupigia, naomba msaada wako. Msaada? Ndio, naomba msaada wako. Niko katika hatari kubwa sana. Natafutwa na watu nisiowafahamu. Nimefanikiwa kuwatoroka na sina sehemu nyingine ya kwenda ambako nitakuwa niko salama. Ninaomba nije nijihifadhi kwako kwa siku kadhaa. Naamini hapo nitakuwa salama, alisema Faraji. Baba, nani unakutafuta? Musa, nitakueleza kila kitu nikifika hapo nyumbani kwako. Uko wapi nikufuate? Musa kauliza. Usumbuke tafadhali, nitakuja tu hapo sasa hivi, alisema Faraji na kukata simu. Hakuna kupoteza muda, twende nikupeleke huko kwa mwanao ili tukazungumze naye. Siku ya leo tuna mambo mengi sana ya kufanya, alisema Matayo na kutoa maelekezo kwa Ruby na Gosugosu kwenda nyumbani kwake kuchukua gari maalumu ambalo wangelitumia siku ile katika kufanya uchunguzi kwenye msiba wa Benedetta. Matayo na Faraji walifika katika nyumba anayoishi Musa. Ni nyumba kubwa iliyozungukwa na ukuta mrefu wenye rangi nyeupe. Musa alijulishwa akatoka na kufungua geti, akina Matayo akaingia ndani. Faraji ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kufungua mlango wa gari akashuka. Musa alishtuka baada ya kumwona babake akiwa na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Baba, kuna nini? Akauliza Musa. Matayo akafungua mlango akashuka. Musa, twende tukazungumzie ndani tafadhali, alisema Faraji. Musa aliwaongoza hadi ndani, bado alikuwa yupo katika mshangao mkubwa sana. Musa, huyu niliongozana naye hapa anaitwa Matayo Murumbi. Murumbi? Musa alishangaa. Ndio, namfahamu. Jina hilo sio geni masikioni mwangu. Karibu sana brother. Asante sana, alijibu Matayo. Baba, nini kimetokea? Nani hao ambao waliokujeruhi namna hii? Akauliza Musa. Musa, nadhani umesikia tukio la kutekwa kwa gavana alfajiri ya leo. Ya, ndio nimelisikia tukio hilo. Ni tukio la kushangaza sana, alisema Musa. Waliomteka gavana ndio walikuwa wanataka kuniteka na mimi. Ni Matayo Murumbi aliyeniokoa. Bila yeye hivi sasa na mimi pia ningelikuwa niko mahali kusikojulikana. Kuna nini kinaendelea baba hadi wewe na gavana mtekwe na watu hao? Musa kauliza. Kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea hapa nchini hivi sasa, alisema Matayo na kumtazama Faraji. Na kusikiliza kaka, alisema Musa. Matayo alimuelezea Musa kwa kifupi kuhusu tukio la kutaka kuuawa kwa Regina jijini Arusha. Nilisikia tukio hilo lakini lilivyotangazwa ni tofauti kabisa na unavyonieleza wewe hapa, alisema Musa. Ninachokueleza mimi ndo ukweli halisi, kwani ndiye ambaye nilikuwepo eneo la tukio, alisema Matayo na kuendelea kumweleza Musa kilichokuwa kimefuata baada ya tukio lile. Yote aliyoelezwa yalimwacha Musa katika mshangao mkubwa sana. Yalikuwa ni mambo mageni kabisa kwake. Nimeshangaa sana kwa hayo ulionieleza, ni mambo makubwa na mazito sana, alisema Musa. Kwa hiyo Musa, nimekuja hapa kwako kujihifadhi kwa siku kadhaa wakati Matayo na wenzake wakiwa wanashughulikia haya mambo ambayo aliyokueleza, alisema Faraji. Kutakuwa na tatizo lolote kwa babako kujihifadhi hapa kwako kwa muda wakati tukiendelea na kushughulika na mtandao huu hatari? Matayo akauliza. Hakuna tatizo lolote lile. Huyu ni babangu. Ni jukumu langu vile vile kuhakikisha kwamba kwa namna yote ile anakuwa yuko salama. Ataishi hapa kwa muda wote anaohitaji na atakuwa salama kabisa, alijibu Musa. Good, pamoja na hayo kuna kitu kingine ambacho tunahitaji kutoka kwako, alisema Matayo. Kitu gani brother? Akauliza Musa. Tunahitaji kumpata mtu wa kutusaidia mambo mbalimbali kutoka ndani ya SNSA. Tunaomba tukutumie wewe kila pale tutakapokuwa tunahitaji msaada kutoka ndani ya SNSA.
Alisema Matayo. Mimi niko tayari kabisa kuwasaidia, lakini kwa sasa hivi niko likizo. Pamoja nayo, kama kuna kitu mtahitaji mnaweza kuwasiliana na mimi tu, kwani bado ninaweza kuingia katika mfumo wa SNSA na kufanya chochote kile. Au ninaweza hata kumtumia mmoja kati ya marafiki zangu ambaye ameshika nafasi yangu wakati huu nikiwa niko likizo. Asante sana Musa, tutawasiliana basi na wewe kila pale tutakapokuwa tunahitaji, akasema Matayo. Baada ya mazungumzo ambayo hayakuchukua muda mrefu, aliagana na akina Faraji akaondoka kurejea katika kambi yao. Level 1 Safe House, Dar es Salaam. Mlango wa chumba alimofungwa Governor Jackson Mzumile ulifunguliwa. Wakaingia watu watatu. Governor ambaye alikuwa anavuja jasho kutokana na chumba kile kuwa na joto kali, aliingiwa na hofu kubwa sana. Watu wawili walisimama wakiegemea ukuta, alafu jamaa mmoja akasogeza kiti karibu na governor akaketi. Akamtazama kwa sekunde kadhaa alafu akasema, "Hello Governor Jackson." Governor hakumjibu kitu, akaendelea kumtizama tu kwa hofu. Jamaa yule alikuwa na kovu kubwa chini ya jicho lake likionyesha jamaa aliwahi kukatwa na kitu. Governor, pole sana kwa usumbufu uliopata. Muda sio mrefu tutakurejesha nyumbani kwako, lakini kabla ya kurejesha kwako kuna maswali machache tunataka kuuliza, alisema yule jamaa kwa sauti ya upole, jambo ambalo likampa faraja sana governor. Water, alisema governor kwa sauti ya chini akihitaji maji. Koo lake lilikuwa limekauka kutokana na joto kali sana. Yule jamaa alitoa maelekezo na chupa ya maji ya kunywa ikaletwa, alafu kiyoyozi kikawashwa, hali ya hewa ndani ya kile chumba ikawa ya ubaridi. Governor akafunguliwa mikono akanywa maji yote katika ile chupa. Mheshimiwa Governor, kuna kitu kingine ambacho unahitaji, labda chai, kahawa au mvinyo kama utapenda, alisema yule jamaa. Asanteni kwa maji. Sihitaji kingine chochote kile. Nini hasa mnakitaka kwangu? Akauliza governor baada ya kumaliza ile chupa ya maji. Kuna mambo machache ambayo tunataka kuweza kuyafahamu kutoka kwako, kisha tutakuisha nyumbani kwako ukaendelee tuna majukumu yako kwa taifa, alisema yule jamaa huku akiwa anazungusha kidole katika kishikwambi ambacho alikuwa nacho. Nini hasa ambacho mnakitaka kukifahamu? Akauliza governor. Yalikuwa ni mazungumzo ya kirafiki kabisa yani. Jamaa akamsogezea governor kishikwambi, yani tablet, na kumuuliza, unamfahamu huyo mtu pichani? Governor alitazama ile picha kwa umakini, alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Mtu yule ambaye picha yake ilikuwa katika kishikwambi ilikuwa ni Matayo Mulumbi. Unamfahamu huyo mtu governor? Akauliza yule jamaa. Hapana, simfahamu, alijibu governor. Yule jamaa alimtazama kwa umakini sana. Una uhakika governor? Akauliza. Ndio, simfahamu mtu huyu. Hujawahi kumuona sehemu yote labda? Ya, ni mara ya kwanza namuona. Ni nani huyo mtu? Anahusiana na nini na mimi? Gavana kauliza. Yule jamaa hakumjibu, akawa amechukua kishikwambi akatafuta picha nyingine akamuonesha gavana. Huyu naye unamfahamu? Aliuliza yule jamaa. Licha ya hali ya hewa mle ndani kubadilika na kuwa ubaridi mzuri, matone ya jasho yalionekana katika paji la uso la gavana. Picha iliyokuwa inaonekana katika kishikwambi ilikuwa ni picha ya Faraji Dilele. Mungu wangu, hawa jamaa tayari wameshafahamu kwamba nilikuwa nimekutana nao watu wawili usiku wa kuamkia leo. Amefahamuje kama nimekutana nao? Mbona makutano yetu yalikuwa ni ya siri sana? Hata hivyo nafahamu lengo lao. Wanataka nikubali kuwa ninawafahamu hawa watu wawili, alafu watanitaka niwaoneshe mahali walipo. Siko tayari Matayo aingie katika mkono wa hawa jamaa. Ni yeye ambaye anapambana kuharibu mipango ya hawa watu. Ni yeye ambaye atakuja na majibu wapi alipo mwanangu Kelvin. Matayo ni mtu ambaye anatakiwa kuweza kulindwa kwa gharama zote zile, hata kama itanigharimu uhai wangu, aliwaza gavana. Gavana, mbona uko kimya? Unamfahamu huyu mtu pichani? Yule jamaa akauliza. Gavana alitikisa kichwa na kusema, hapana, simfahamu huyu mtu pichani. Jamaa alichukua kishikwambi chake akarudisha tena picha ya Matayo Mulumbi alafu akampa gavana. Cheka geni, itazame tena vizuri picha hii hapa. Jaribu kukumbuka kama umewahi kumuona mahali huyu mtu, alisema yule jamaa. Simfahamu huyu mtu hata kama ningemtizama mara 1000, alisema gavana. Mheshimiwa gavana, una hakika humfahamu huyu mtu? Akauliza tena yule jamaa. Hapana, simfahamu, ningewaambia tu kama ningekuwa namfahamu, alisema gavana. Yule jamaa alivua miwani meusi aliyokuwa amevaa, akamtazama gavana. Japokuwa alikuwa anaongea kwa sauti ya upole, lakini macho yake yalitisha mno, yalikuwa ni mekundu sana. Hawa watu wanaonekana ni makatili sana ise, aliwaza gavana. Gavana, nakuuliza kwa mara ya mwisho, hawa watu ndio kuonesha picha zao unawafahamu? Akauliza yule jamaa. Vijana wangu, hawa watu siwafahamu, akajibu gavana. Unaweza hujawahi kuonana nao sehemu yoyote ile? Hapana, sijawahi kabisa kukutana nao. Ni mara ya kwanza naona picha zao, alijibu gavana. Yule jamaa alivaa miwani yake alafu akachukua kishikwambi na kusimama. Asante gavana kwa ushirikiano wako, lakini bado unaonekanika hutaki kutueleza ukweli. Nitakuacha tena humu ndani kwa muda ili utafakari kuhusu hawa watu ambao waliokuonyesha picha zao. Nataka urudishe kumbukumbu zako nyuma, ukumbuke kama umewahi kukutana nao hawa watu.
Nitakapokuwa nimekuja tena naamini utakuwa na jibu zuri la kunipa, alisema yule jamaa. Vijana wangu nawaambia ukweli, hawa watu mimi siwafahamu. Tafadhali mbona naombeni mniruhusu niondoke tu hapa kama mlivyokuwa mmeahidi, akasema gavana. Mheshimiwa gavana, kuondoka hapa ni wewe tu utakayeamua. Kama utachagua kusema ukweli tutakurejesha nyumbani, lakini kama utaendelea kutudanganya basi utaendelea kukaa humu ndani. Uchaguzi ni wako gavana, alisema yule jamaa na kutoa maelekezo. Gavana akafungwa pingu. Hamuogopi kama jeshi la polisi wananitafuta hivi sasa? Aliuliza gavana, lakini jamaa tayari alikuwa amekwisha toka nje. Mara kile kiyoyozi kikazimwa na joto likaanza. Mungu, kama siku yangu imefika basi ninaikabidhi roho yangu katika mikono yako mitakatifu, lakini kama bado unahitaji niendelee kuishi hapa duniani, ninakuomba uniondoe katika mateso haya kutoka kwa watu ambao wana malengo mabaya na nchi yetu. Gavana aliomba sala fupi. Tayari alikuwa amekwisha ziona dalili za kutoka salama katika mikono ya wale jamaa. Safari joto lilikuwa ni kali zaidi kushinda hata lile la awali. Baada ya kutoka ndani ya kile chumba, yule jamaa aliyekuwa akimhoji gavana alitoa simu yake akatafuta jina limeandikwa bosi akapiga. Ready, unasemaje? Aliuliza jamaa aliyekuwa amepokea simu. Bosi, nimetoka kumhoji gavana lakini hajatoa ushirikiano. Bado tuko katika hatua za awali kabisa. Tunaendelea na zoezi la joto. Tumepandisha joto zaidi. Baada ya saa moja tutamhoji tena kama atakuwa tayari kufunguka, alijibu yule jamaa ambaye alitajwa kwa jina moja la Redi. Kazi nzuri. Endeleeni hatua kwa hatua, lakini kama nilivyokuwa nimekueleza hataki kabisa kuumizwa. Na hakika kwamba hataweza kuvumilia mateso hayo, lazima ataamua tu kufunguka, ataeleza kila kitu. Mkipata chochote kile cha muhimu mtanijulisha. Sawa mkuu, alisema Lady na kukata simu. Akaingia katika chumba kilichokuwa kina runinga mbili. Moja ilionyesha filamu na nyingine iliyokuwa ukutani kunaonyesha chumba alimokuwa Governor Jackson. Jamaa walimimina mvinyo wakaendelea kunywa taratibu kusubiri hilo lisali moja limalizike warudi ndani ya chumba cha gavana. Matayo alirejea salama katika makazi yao akitoka nyumbani kwa Musa alikompeleka Faraji Lilele. Kila kitu kinakwenda vizuri hapa? Akauliza baada ya kuwakuta akina Gosugosu wakiwa wanaendelea na maandalizi ya gari walilokuwa watakalotumia watakapokuwa wamekwenda katika msiba Benedetta. Hakuna tatizo lolote lile, nyumbani kwako ni salama kabisa. Watumishi wako wanadai kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakifika mara kwa mara nyumbani kwako kukuulizia, alisema Ruby. Matayo aliwapa mrejesho wa kile ambacho alichokipata kutoka kwa Musa mtoto wa Faraji. Wakati Gosugosu na Ruby wakiendelea na maandalizi ya gari, Matayo akaingia ndani moja kwa moja hadi katika chumba cha Jomba. Habari yako Jomba, unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri aisee. Niki naendelea huko nje aisee, alisema Jomba. Aisee, huko bado mambo si shwari. Bado tu unatafutwa. Usihofu tafadhali. Hapo utakuwa salama tu. Matayo, siwezi kukaa ndani namna hii aisee. Unadhani nitakaa ndani hadi lini? Akauliza Jomba. Kwa sasa hivi sina jibu la kukupa, lakini endelea tu kukaa hapa hapa hadi pale mambo yatakapotulia. Nimeshaamua kukusaidia, hivyo hata usiwe na wasiwasi. Nitakusaidia. Ninachohitaji hapa unihakikishie tu jambo moja tu, kwamba pale mambo yatakapomalizika utaachana kabisa na mambo yako ya uhalifu na utakuwa raia mwema. Matayo, uhalifu ndio maisha yangu mimi. Wazazi wangu wote wawili walikuwa wanajihusisha na uhalifu na mimi nimerithi kutoka kwao. Nitaishi vipi kama sitaendelea na kazi hii? Nitakusaidia kuanza maisha yako mapya. Uhalifu mwisho wake ni mbaya sana. Tazama sasa hivi unatafutwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji. Zile pesa kidogo ambazo unakuwa unalipwa kwa uhalifu hazikusaidii chochote kile kwa sasa hivi. Huna sababu yoyote ya kuweza kuendelea na mambo hayo. Tafadhali vumilia wakati mimi na wenzangu tuko tunajitahidi kuweza kumaliza swala hili alafu tutakusaidia, alisema Matayo. Matayo, kuna swali ambalo nimekuwa najiuliza sana ambalo unaweza kunisaidia kupata majibu. Kwa nini wale watu wawili kule Arusha walikuwa wanatakiwa kuuawa? Walifanya kosa gani? Akauliza Jomba. Ikamlazimu Matayo kukaa kitandani. Sikiliza Jomba, kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea hapa nchini hivi sasa. Nikipata nafasi nzuri nitakueleza kila kitu, lakini kwa ufupi tu ni kwamba wale watu walitakiwa kuuawa kwa sababu kuna kitu ambacho walikifahamu ambacho hawakutakiwa kukifahamu. Ni mambo yanayohusiana na usalama wa nchi. Kitu gani ambacho walikifahamu ambacho hawakutakiwa kukifahamu hadi kikawagharimu uhai wao? Kuna mtandao wa watu ambao wanashirikiana na watu kutoka nje ya nchi ambao lengo lao ni kuharibu uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuweza kufanyika hapa nchini hivi karibuni. Wale watu wawili waliotakiwa kuuawa walifahamu siri hiyo na ndio maana wakawa wanatakiwa kuuawa. Kwa bahati mbaya kwetu na nzuri kwao, mtu ambaye alikuwa na taarifa zote kuhusiana na nini au jamaa alikuwa amekipanga kukifanya ni kijana aliyeuawa. Mwanamke ambaye alisalimika naye alikuwa anategemea kupata taarifa kutoka kwa yule jamaa. Kwa sasa hivi hatufahamu ni namna gani wamepanga kuweza kufanya hujuma. Tunaendelea kuchunguza, akasema Matayo. Da, sikujua kama mambo yalikuwa ni makubwa kiasi hiki aisee.
Ya, mambo ni makubwa na yanazidi kuwa makubwa kila uchao kwa sababu mtandao huu ni mkubwa sana. Jomba, tutazungumza zaidi tukipata nafasi, lakini kwa sasa hivi nimekuja tu kujulia hali na kukuomba jambo moja tu. Jambo gani Matayo? Mimi na wenzangu leo hatutakuwepo hapa nyumbani. Tutakuwa na mission fulani muhimu sana. Naomba uwe mwangalizi wa hapa hadi nitakaporejea. Hakuna mtu wangu yeyote anayefahamu mahala hapa. Hivyo kabla tujarudi hakuna anayeruhusiwa kuingia humu ndani. Au usihofu kuhusu hilo, ili mradi tu niachie silaha. Silaha utapata. Vipi kuhusu yule mwanamke? Mnaondoka naye? Anaitwa Regina. Je, atabaki hapa kwani naye pia anatafutwa kama wewe? Ule mzigo wale mauaji umemwangukia yeye na kwa sasa hivi anatafutwa na jeshi la polisi. Matayo, usihofu, kila kitu kitakuwa salama hapa nyumbani, alisema Jomba huku akiwa anajiweka sawa. Asante Jomba, alisema Matayo na kutoka kaenda kugonga mlango wa chumba cha Regina, akafungua mlango na kumkaribisha Matayo ndani. Matayo, nini kinaendelea tangu tulipokuwa tumeachana ile alfajiri? Gavana amepatikana? Akauliza Regina. Hapana, gavana hajapatikana hadi muda huu. Regina, nimekuja hapa kutaarifu kwamba mimi na wenzangu hatutakuwepo hapa nyumbani kwa siku ya leo. Tunakwenda katika msiba wa Benedetta. Tunaamini kwamba kuna kitu tutakipata huko. Utabaki hapa nyumbani na Jomba. Matayo, namuogopa sana yule jamaa. Yaani macho yake yanatisha kweli kweli. Hauna sababu ya kumhofia, hana tatizo lolote yule, alisema Matayo. Matayo, natamani sana na mimi ningekwenda katika msiba wa huyo mwanamke aliyetuma watu waniue. Natamani sana ningeipata walau hata picha yake tu nimuone jinsi alivyo, alisema Regina. Kitu kikubwa ambacho tunachokifanya kwa sasa hivi ni kutafuta kama kuna muunganiko kati ya mtandao wa kina Benedetta na chama cha ukombozi wa Afrika ambacho unahisi ndicho anachotaka kuua. Kama Israeli Maungwana atahudhuria msiba, basi tutakuwa na uhakika mkubwa sana kwamba anashirikiana. Tutakuisha pata kupata chochote kile, alisema Matayo na kutoka akawafuata kina Koskoso. Kwa mwongozi ya Ruby walimaliza kuweka garini kila kifaa walichokuwa na kihitaji. Maandalizi yote yalipokuwa tayari, Matayo akamfuata Jomba akampatia bastola. Ruby akawasiliana na AMBOLA ambaye tayari alikuwa amekwisha fika msibani nyumbani kwa mzee Perfect. Akawaelekeza mahali msiba ulipo. Safari kaanza. Upande wa Governor Jackson Mzumile alihisi joto kali kiasi cha kushindwa kupumua. Mwili wote uliloa jasho kama vile amemwagiwa ndoo nzima ya maji. Alimlilia Mungu amsaidie amuondoe katika mateso yale. Akiwa katika mateso makubwa, mlango ulifunguliwa, jamaa wale watatu wakaingia ndani tena. Kama ilivyokuwa mwanzoni, jamaa wawili wakagemea ukutani na kumpa nafasi yule mwenzao kumoja. Gavana, tumerejea tena, alisema yule jamaa baada ya kuketi kitini. Vijana wangu, naombeni mniondoe katika mateso haya. Siwafahamu wale watu mnaoniuliza, akasema gavana. Kiyoyozi kiliwashwa na hali ya hewa ikawa ya ubaridi. Gavana, naamini katika muda huu tayari umeshafanya tafakari ya kutosha, uko tayari kutupa majibu, aliuliza yule jamaa. Jamani, hebu naombeni mniamini. Siwafahamu wale watu mlionionyesha picha zao. Kama ningekuwa nawafahamu ningekubali kuteseka namna hii kweli? Alisema gavana. Gavana, wewe mwenyewe ndiye ambaye unajichelewesha tu kutoka humu ndani. Na kuhakikisha kabisa ukitueleza ukweli tutakurejesha nyumbani. Ukiendelea kutudanganya utaendelea kukaa hapa ndani kwa muda usiojulikana na yawezekana usitoke humu ndani tena ukiwa hai. Hakuna atakayeweza kusaidia gavana kutoka nje kama unavyokuwa unadhani wewe. Hakuna anayefahamu kama uko hapa, hivyo usitegemee kama eti msaada utakuja. Hebu jenga picha namna mke wako anavyoteseka hivi sasa baada ya kupata taarifa kama ametekwa. Usiendelee kumpa mateso hayo mkeo unayempenda sana. Tueleze ukweli tukurejeshe nyumbani ukaungana na mkeo, ndugu na majamaa, akasema yule jamaa. Vijana wangu hao watu siwafahamu. Kama ningewafahamu ningewaambia. Hata mimi mwenyewe sipendi kabisa kuteseka kiasi hiki, alisema gavana. Yule jamaa alivua miwani na kumtazama gavana. Macho yake mekundu yalitisha sana. Naitwa Red Eyes au niite Red tu, inatosha sana. Mimi sio mtu mbaya, lakini pale ninapolazimishwa kuwa mbaya, hata shetani ni mzuri. Usitaki gavana kunilazimisha niwe mtu mbaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe sipendi kabisa kuwa mbaya. Naomba tafadhali unieleze kuhusiana na watu hao ambao nina uhakika mkubwa kwamba unawafahamu, alisema Red. Siwafahamu hao watu jamani, naomba mniamini, alisema gavana. Sawa gavana, inaonekana unalifurahia sana joto la humu ndani. Endelea kuburudika na pale utakapokuwa tayari kuzungumza utabonyeza hiki hapa kidude hiki, alisema Red na kuweka kidude fulani mezani. Jamani, naombeni vijana wangu mnisikilize, alisema gavana, lakini wale jamaa wakaondoka kama vile hawana masikio ya kusikia. Mlango ulifungwa, ikawaka taa yenye mwangaza mkali sana na hali ya hewa ikabadilika. Joto lilianza. Natakiwa kujitahidi kuvumilia mateso haya. Nikifunguka na kukiri kwamba namfahamu Matayo Mulumbi, hawa wanaharamu watafanikisha mipango yao. Sitaki hilo litokee.
Mipango haipaswi kabisa kufanikiwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hili niko tayari kabisa hata kuutoa uhai wangu kuliko kusema ukweli. Ni Matayo Mulumbi pekee ambaye nina uhakika kwamba anaweza kafanikiwa kuweza kuupata ukweli kuhusu Calvin. Ndani ya kipindi kifupi tayari amekwisha piga hatua na kufahamu mambo mengi sana, ikiwemo Calvin kuwa mpelelezi wa siri wa SNSA. Sikulifahamu jambo hili. Matayo Mulumbi ni hazina ambayo inapaswa kulindwa kwa gharama zote zile, hata kwa uhai wangu, aliwaza gavana huku joto likizidi kupanda. Bado najiuliza hawa jamaa wamewezaje kujua kama nilikutana na Matayo Mulumbi na Faraji usiku wa jana? Makutano yetu yalikuwa ni asiri sana, lakini wameweza kufahamu. Bado najiuliza walifahamuje kama nitakwenda kanisani asubuhi. Kwa tukio lililotokea inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa na uhakika mkubwa sana kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya. Hawakuwa wanabahatisha. Je, wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu? Najiuliza pia kuhusu wapelelezi wote ambao nilikuwa nimewaweka kuchunguza kutoka kwa Kelvin. Ni vipi waliweza kufahamika na kuuawa? Gavana kaendelea kujiuliza maswali. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kanisaidia kupata majibu ya maswali haya magumu, naye ni Matayo Mulumbi. Natakiwa kuendelea kuvumilia tu mateso haya kwa ajili yake. Taarifa za kifo cha Benedetta zilisambaa kwa kasi ya moto wa nyika. Saa 7 mchana tayari nyumbani kwake watu walikuwa wamefurika. Kutokana na wingi wa magari, sehemu iliyotengwa kwa ajili ya kuegesha magari ilijaa, hivyo kulazimisha magari mengine kuelekezwa kwenda kuegesha katika uwanja wa gofu ambalo ulikuwa uko mita chache kutoka katika nyumba ya jaji mstaafu Perfect Limo. Gari la kina Matayo lilikuwa ni miongoni mwa magari yaliyokuwa yameegeshwa katika uwanja wa gofu ambao tayari nusu yake ulikuwa umejaa. Eneo hili ni zuri sana kwa sisi kuweza kufanyia kazi yetu, alisema Matayo. Gari lao lilikuwa na vioo vyeusi pamoja na mapazia kwa ndani. Mtu aliyeko nje hawezi kuona kile kinachofanyika ndani ya gari. Ruby, kazi ianze mara moja, alisema Matayo, na Ruby aliyekuwa yupo katika kiti cha dereva akarudi nyuma na kuanza uchawi wake katika kompyuta. Alifungua dirisha kidogo hivi na kutoa nje droni ambayo wamekuwa wakiitumia sana katika misheni zao mbalimbali, ambayo iko katika umbo la ndege ambaye alipaa kuelekea nyumbani kwa Jaji Perfect. Hakuna aliyemtilia mashaka ndege yule ambaye alionekanika kama ndege halisi tena wa kuvutia. Kupitia kamera zilizokuwa zimefungwa kwa ndege yule, walianza kupata picha kutokea juu. Robi alimtafutia sehemu nzuri ndege yule akatua mahali ambako waliweza kuona kwa urahisi kila kilichokuwa kinaendelea. Kulifungwa mahema kwa ajili ya kuwakinga waombolezaji na jua. Katika hema lililokuwa liko mbele kabisa ya nyumba kuliwekwa sofa nzuri, hizi zilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum. Katika viti vilivyokuwa upande wa pili, akina Matayo waliweza kumuona AMBOLA ambaye alikuwa amejitanda mavazi meusi. Pembeni yake alikuwepo Jacqueline Mo, naye alikuwa katika mavazi meusi huku akiwa ameivaa miwani ile aliyokuwa amepewa. Kwa zaidi ya dakika 30 walikuwa wanajaribu kumhamisha ndege kutoka sehemu mbalimbali, kuwachunguza watu ambao walikuwa pale msibani na wale ambao walikuwa wanaendelea kuwasili. Hakuna sura ya Israel Maungwana, alisema Ruby. Kama ana mahusiano na Benedetta lazima atakuja. Tunatakiwa kuweza kuwasiliana na AMBOLA kujua kama amefanikiwa kuweza kumuona Israel, akasema Matayo, na Ruby akampigia simu AMBOLA. Hello, alisema AMBOLA kwa sauti ndogo. Aliinuka kutoka mahali pale alipokuwa akasogea mbali kidogo. AMBOLA, tayari tumefika na tayari tumekwisha anza kupata picha za hapo msibani. I'm sorry, nilisahau kuvaa ule mkufu mliokuwa mmenipa. Au sijali, umefanikiwa kumuona yule mtu ambaye tulikuonyesha kwenye picha yake? Mpaka sasa hivi sijamuona, labda kama atakuja baadaye, alisema AMBOLA. Vizuri, endelea kufuatilia tu na kuchunguza. Kama mtaona kitu chochote kile ambacho si cha kawaida tujulishe tafadhali. Tuko hapa karibu, akasema Ruby na kukata simu. Mpaka sasa hivi Israel hajafika, Ruby alimwambia kina Matayo. Tuendelee kusubiri tu na kuchunguza kila kitu kinachoendelea. Lazima kuna kitu ambacho tutakipata hapa, alisema Matayo. Baada ya saa 2 kupita, wakaendelea kufuatilia kila aliyekuwa anaingia nyumbani kwa jaji mstaafu Perfect Limo. Hatimaye watu wapatao 8 walijipanga mstari. Kuna tukio linakwenda kutokea hapa, alisema Matayo. Dakika chache baadaye msafara wa kiongozi mmoja mkubwa uliwasili msibani pale. Kutoka katika msafara ule alishuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Nehemia Chelela. Alipokewa na jaji mstaafu Perfect Limo. This is much harder than we think, alisema Matayo kwamba hili ni gumu kuliko tunavyofikiria. Matayo, unamaanisha nini? Akauliza Ruby. Rais pia ni mtu wa karibu na familia hii, alijibu Matayo.
Matayo, usiache tukafikiri kama unavyofikiri wewe, alisema Gosugosu akimtizama Matayo kwa sura ambayo imejaa maswali mengi sana. Gosugosu, inawezekana kabisa kile ambacho ninachokifikiria ni kikawa ni cha kweli kabisa. Sielewi mnamaanisha nini ninyi watu, akasema Ruby. Navyo muelewa Matayo, wasiwasi wake ni kuwa rais anaweza kuwa katika mtandao wa kina Perfect, alisema Gosugosu. Hilo pia linawezekana kabisa. Mtandao huu ni mkubwa na wenye nguvu sana, akasema Ruby. Kuna mambo kadhaa ambayo yananifanya nihisi kabisa kwamba inawezekana mkuu wa nchi pia ni mmoja kati ya waliomo katika mtandao. Idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi SNSA iko chini ya ofisi yake. Faraji Dilele alitolewa katika nafasi yake ya ukurugenzi wa idara hiyo bila sababu, mpaka sasa hivi hajapangiwa kazi nyingine yote ile ya kuweza kufanya, japo kuna tetesi kwamba anaweza akapewa balozi. Unaweza kutolewa katika nafasi nyeti kama ile bila kuambiwa sababu? Gosugosu alihoji. Ni kweli lazima tujiulize swali hilo kwa sababu Faraji alitolewa katika nafasi yake bila kuambiwa sababu na hakuruhusiwa kuweza kukanyaga tena katika ofisi ya SNSA. Kiongozi mkuu wa idara ya SNSA ni rais wa nchi, hivyo kuondolewa kwa Faraji ni wazi kabisa rais ndiye aliyemuondoa. Swali ambalo linaloibuka, kwa nini amuondoe Faraji kwa staili ya namna hii? Lazima ipo sababu kubwa, akasema Ruby. Kuna jambo moja alinieleza Faraji ambalo linalipa uzito. Kelvin Mzumile, mtoto wa gavana ambaye alikuwa ni mpelelezi wa siri wa SNSA, alikuwa anachunguza tetesi za rais mstaafu Malaki Mnambala kuwa hai. Kama unavyofahamu, rais mstaafu Mnambala alifariki akiwa yuko nje ya nchi, lakini kifo chake kilizua utata hapa nchini na baadaye ziliibuka tetesi za rais huyo kuwa hai. Kabla hajatoweka, Kelvin alimwambia Faraji aliyekuwa ni mkurugenzi wa SNSA wakati huo kwamba alikaribia sana kuweza kuufikia ukweli kuhusiana na tetesi za rais mstaafu Mnambala kuwa hai. Kwa bahati mbaya, Kelvin alitoweka kabla hajampa Faraji taarifa za uchunguzi wake. Wiki moja baada ya Kelvin kutoweka, Faraji naye alitolewa katika nafasi yake ya ukurugenzi. Mtaona jinsi mambo haya yalivyokuwa yanatokea kwa kufuatana sana. Naamini kupotea kwa Kelvin na Faraji kutolewa katika nafasi ya ukurugenzi wa SNSA kuna mahusiano na tetesi za rais mstaafu Mnambala kuwa hai. Mataka nyamaza kidogo na kuyaelekeza macho yake katika kompyuta. Rais alikuwa ameketi sofani akizungumza na wanafamilia akiwepo AMBOLA. Kwa mujibu wa maelezo ya Regina, rais mstaafu Mnambala anahusishwa na chama cha ukombozi wa Afrika. Regina anasema kwamba Mnambala ana hasira sana na chama chake baada ya kukataa kumuunga mkono nia yake ya kufanya marekebisho ya katiba ili aweze kuendelea kutawala. Anataka kukiondoa madarakani chama hicho kinachotawala na kukiweka chama cha ukombozi wa Afrika alichokuwa amekiasisi kwa siri sana. Kupotea kwa Kelvin na kuondolewa kazini Faraji ni mipango ya kuhakikisha kwamba ukweli wa jambo hili haujulikani. Dr. Nehemia amechangia katika suala hili kwa kumtoa Faraji katika nafasi yake ili ukweli usijulikane. Kitendo chake cha kuonekanika msibani kwa Benedetta kinaacha maswali, je, naye pia anashirikiana na mtandao huu? Mimi kwa upande wangu nimeanza kuhisi lazima atakuwa anahusika, lakini uchunguzi wa kina unatakiwa kufanyika, alisema Matayo. Matayo, kwa ufafanuzi huo, hata mimi sasa hivi kuna kitu ambacho nimeanza kukiona. Upo uwezekano mkubwa rais akawa ni mhusika wa mtandao huu, akasema Gosugosu. Tuendelee kuchunguza, tutaupata ukweli, akasema Matayo. Rais alitumia dakika 20 pale nyumbani kwa jaji mstaafu Perfect Limo. Aliagana na wanafamilia kisha akaondoka. Ruby, hebu mpigie simu AMBOLA, mkumbushe kwamba tunahitaji kufuatilia mawasiliano ya Perfect, hivyo afanye juu chini kuhakikisha kwamba ile program iliyowekwa katika simu yake inafanya kazi, alielekeza Matayo. Ruby akachukua simu akampigia AMBOLA akampa maelekezo. Mlango wa chumba alimokuwa gavana ulifunguliwa. Redi na watu wake waliingia kwa kasi ndani ya chumba kile. Haraka haraka gavana akafunguliwa pingu akatolewa nje ya chumba. Alikuwa amepoteza fahamu. Aliingizwa katika chumba kingine chenye hewa. Aliingizwa katika chumba kingine chenye hewa ya kutosha, akalazwa kitandani kisha akawekewa puani kifaa cha kumsaidia kupumua. Watu wale walifanya mambo haraka haraka sana, walionekanika kufahamu mambo mengi mno. Baada ya dakika kadhaa gavana alizinduka na kujikuta yupo katika kile chumba chenye hewa safi. Machozi yalimtoka baada ya kuwaona wale jamaa wamezunguka kitanda chake. Kwa nini mnanitesa namna hii vijana? Nimewakosa nini labda? Akauliza gavana. Pole sana mheshimiwa gavana, sisi sio watu wabaya kama nilivyokuwa nimekuambia, lakini haya yote umeyataka mwenyewe. Tunaleta na kukuomba tu utueleze ukweli kuhusu wale watu kama unawafahamu. Ukitueleza ukweli na kuahidi kabisa kama tutakurejesha nyumbani kwako haraka sana, lakini kama ukiendelea kutudanganya na kukana kwamba huwafahamu, zoezi hili litaendelea, alisema Redi. Nimekwisha waambia ukweli, Watu wale siwafahamu, ni mara ya kwanza kabisa naziona picha zao. Naomba mniamini tafadhali, akasema gavana. Gavana, tunajua kama unatudanganya. Watu wale unawafahamu ni washirika wako, lakini hutaki kabisa kukiri. Haya yote umeyachagua wewe mwenyewe, hivyo usitulaumu sisi, alisema Redi na ukimya ukapita. Gavana, nakuuliza kwa mara nyingine tena, wale watu niliokuonyesha picha zao unawafahamu? Redi akauliza. Hapana, siwafahamu, alijibu gavana. Redi aliwatizama wenzake akavua miwani yake na kusema, bado anaendelea kuficha siri. Mtoeni humu ndani tafadhali, zoezi liendelee. Jamani, mbona msinirudishe katika kile chumba? Ni uweni, lakini sio kurejesha katika kile chumba cha joto, akalia gavana. Sisi sio wauaji. Hatutakuua, lakini tutakutesa hadi pale utakapokuwa umeamua kutueleza ukweli, akasema Redi. Gavana akabebwa juu juu na wale jamaa wenye nguvu hadi katika chumba kingine. Gavana, umekataa joto, sasa tumekuleta humu ili upunguze joto, alisema Redi. Ndani ya kile chumba alimoingizwa gavana kulikuwa kuna tanki la maji yenye ujazo wa lita 1000. Lilikuwa ni tanki la chuma. Gavana alivuliwa nguo, akafungwa mikono na miguu, alafu akaingizwa ndani ya yale maji. Mdomoni alibandikwa gundi ili asiweze kusema chochote kile. Yalikuwa ni maji meupe ya baridi sana. Baada ya sekunde chache tangu aingizwe katika yale maji, gavana alianza kuhisi kama sindano ndogo ndogo zilikuwa zinauchoma mwili wake, na ndipo alipogundua yale maji alikuwa ni maji ambayo yamewekwa dawa ya kuwasha. Redi alielekeza macho yake katika saa yake ya mkononi. Mwili wa gavana ulianza kuwasha. Alitamani apige kelele atolewe katika yale maji, lakini hakuweza kabisa. Alikuwa amebandikwa gundi mdomoni. Alikuwa ni mateso makali sana. Mwasho ulizidi. Alishindwa kujikuna kwani mikono ilikuwa imefungwa. Alibaki anaporomosha machozi tu kumlilia Mungu. Mateso yalikuwa ni makali sana. Baada ya dakika 10 alitolewa katika yale maji. Tayari mwili ulikuwa umemvimba. Ni ile gundi mdomoni ilibanduliwa. Gavana alikuwa na hema haraka haraka. Gavana, uko tayari kusema ukweli? Aliuliza Lady. Gavana alikuwa anaweseka tu kama kwa mwasho mkali ambao ulikuwa katika mwili wake. Mpelekeni akapumzike kwanza, alisema Lady, na gavana akapelekwa katika chumba kingine akasukumiwa ndani. Alihisi mwili unawaka moto. Baada ya saa moja ya mateso makali, mlango wa kile chumba ukafunguliwa, akaingia tena akina Red. Jamaa mmoja alimpulizia gavana dawa fulani hivi mwilini ambayo ilimfanya asihisi tena ule mwasho. Pole sana gavana, alisema Red huku akiwa na tabasamu. Gavana akamtazama lakini alishindwa kuongea, akaangusha tu machozi. Gavana, tumekuja tena na unafahamu kitu gani ambacho kilichotuleta hapa? Tunataka ukweli. Kama hutuelezi ukweli, mambo yatakuwa ni magumu sana kwako. Kwani kadri utakavyokuwa ni mbishi kuzungumza chochote kile, ndivyo unatulazimisha tukuongezee kiwango cha mateso. Tusipoteze muda. Uko tayari kuzungumza ukweli? Aliuliza Red. Si wafahamu wale watu, alisema gavana huku akitetemeka. Gavana, naomba utueleze ukweli mzee wangu ili tuachane kabisa hili zoezi. Hatupendi kukutesa mtu muhimu kwa nchi kama wewe, lakini tunahitaji utueleze ukweli, alisema Redi. Nimekwishaambiwa siwafahamu wa watu. Niko tayari hata mniue, lakini huo ndio ukweli, alisema gavana. Lady alivua miwani akawatizama wenzake kisha akatoa maelezo. Gavana alitolewa ndani ya kile chumba akapelekwa katika chumba kingine kilichokuwa kina meza na viti viwili. Aliwekwa katika kiti alafu akaletewa chakula, akawekewa mezani, akaachwa ale. Redi alichukua simu akampigia mkuu wake. Redi, nipe habari, kuna mafanikio tena sasa hivi? Bosi, mpaka sasa bado huyu mzee hajafunga chochote kile. Bado amesimamia msimamo wake na wa kutokuwafahamu wale watu. Anaonekana ni mtu mwenye msimamo mkali sana. Hakuna kuchoka, zoezi liendelee hadi atakapokuwa amesema ukweli. Boss, kuna kitu ambacho nimekiona kutoka kwa huyu mzee. Umeona nini Lady? Huyu mzee hawezi kufunguka kirahisi na mpaka sasa hivi yuko tayari hata kuutoa uhai wake kuliko kusema ukweli. Tunataka tuongeze nguvu. Tukiendelea na mateso haya madogo madogo tutapoteza muda mwingi sana na huyu mzee hatafunguka. Tunaomba ruhusa yako bosi ili tutumie njia nyingine, akasema Redi. Kilipita kimya kifupi. Ni nini ushauri wako Redi? Lazima gavana afunguke kwani tunahitaji sana kuwafahamu mahali walipo wale watu. Bosi, mimi ushauri wangu tumtumie tu mke wake. Kama tukitishia kumua mkewe, ninawaka kabisa mkubwa lazima atakubali kusema ukweli. Kwa watu wagumu kufunguka kama huyu mzee, njia pekee ya kuwafungua ni kutishia kuteketeza familia zao, alisema Redi. Ukapita tena ukimya mfupi. Sawa Redi, ni wazo zuri. Niache nilifanyie kazi hilo, nitakupa jibu baada ya muda mfupi. Simu ilikatwa. Redi akarejea tena katika chumba cha mapumziko, akamimina mvinyo katika glasi, akaugumia wote na kuwasha sigara.
Mlango ulifunguliwa tena, Redi na wenzake wakaingia chumbani. Sahani zilikuwa ziko tupu. Gavana alimaliza chakula chote alichopewa. Hello gavana, tumerejea tena. Safari hii nataka tuzungumze kirafiki, alisema Redi. Kwa nini mnanitesa namna hii vijana? Kwa nini mnanidhalilisha kiasi hiki? Nimekosea nini? Akauliza gavana. Gavana, ulichotukosea ni kuficha ukweli tu kuhusu wale watu niliokuwa nimekuonyesha picha zao. Tunachokihitaji tueleze tu mahali walipo ili turejeshe nyumbani kwako. Gavana, narudia tena kukuhakikishia kwamba ukitueleza ukweli tutakurejesha nyumbani kwako ukiwa haraka sana. Kwani nyinyi akina nani? Gavana, uko hapa kujibu maswali na si kuuliza maswali. Naomba tu tuokolee muda na utueleze ukweli tafadhali. Jamani, hao watu ambao mnanilazimisha niwaeleze ukweli siwajui. Ni mara ya kwanza naziona picha zao. Naombeni mniamini tafadhali, alisema gavana. Gavana, huna sababu ya kuweza kuendelea kutuficha kwa sababu tayari tunaufahamu ukweli, akasema Redi na kuitafuta video fulani katika kishikwambi chake akaicheza akamuonesha gavana. Hebu tazama mwenyewe, nitarudi baada ya muda mfupi, alisema Redi na kuinuka akatoka nje akamwacha gavana akitazama ile video. Katika ile video alionekana mwanamke akiwa amefungwa kwenye kiti, kichwani akiwa amefunikwa na mfuko mweusi. Baada ya sekunde chache, jamaa mmoja ambaye naye alikuwa amefunika uso wake na kuacha macho pekee alimsogelea mwanamke yule akamtoa mfuko kichwani. Gavana alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Lucy, alisema gavana. Mwanamke alionekana katika video ile ni mke wake. Mwili ukamtetemeka kwa hofu. Hawa mashetani wamefika hadi kwa mke wangu, aliwaza akiendelea tu kuitazama ile video. Jamaa aliyekuwa amefunika uso wake kwa kofia alikuwa ameacha sehemu ya uso pekee, alijitokeza akavuta kiti akaketi. Hello Lucy, alisema yule jamaa na kumshangaza sana gavana. Hawa jamaa wanalifahamu hadi jina la mke wangu. Hawa ni watu hatari sana, aliwaza gavana. Mnataka nini kwangu? Akauliza Lucy ambaye nywele zake zilikuwa zimetimuliwa na uso wake ulikuwa na damu. Ilionekanika kwamba alikuwa ameteswa kabla ya video ile kuanza kurekodiwa. Lucy, sisi ndo ambao tunamshikilia mume wako, alisema yule jamaa. Mume wangu amekosa nini hadi mkamteka? Hajakosa chochote kile, ila kuna mambo muhimu ambayo tunahitaji kutoka kwake na ndio maana tukamchukua, lakini amekuwa ni mgumu kutoa ushirikiano, ndio maana tumekufuata wewe. Hii ni nafasi yako ya kuweza kumwokoa mume wako. Kama mtashindwa kutoa ushirikiano, basi hutamuona tena mume wako akiwa yuko hai. Utamuona akiwa ni mfu, alisema yule jamaa. Jamani, hebu naombeni msimuue mume wangu. Ndiye kila kitu kwangu. Nitawapa kiasi chote cha fedha mnachokihitaji ili tu kuweza kumuokoa. Semeni niwape kiasi gani cha fedha ili tu mwache huru, alisema Rusi. Mama, sisi hatuhitaji fedha. Kuna mambo ambayo tunahitaji utueleze, na ukitueleza tu hayo sisi basi tutamrejesha hapa nyumbani mara moja. Hatutaki kabisa kumuumiza mmeo wala kumuua, lakini ameendelea kuwa na kiburi na ndio maana tumekuja kwako ili tu tuzungumze na wewe umuokoe mmeo. Jamani, niko tayari kwa lolote lile kwa ajili tu ya kuweza kumuokoa mume wangu. Kitu gani ambacho mnakihitaji? Akauliza Rusi. Yule jamaa akatoa simu yake na kufungua sehemu ya kuhifadhi picha. Akaitafuta picha na kumuonesha Rusi. Unamfahamu huyo mtu? Umewahi kumuona mahali? Akauliza yule jamaa. Rusi akatazama kwa umakini sana ile picha. Governor alitetemeka. Lucy, please don't say anything, alisema gavana kwamba Lucy useme kitu tafadhali, kama vile yuko pamoja na Lucy. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Huyo mtu nimemwona hapa nyumbani jana, ni mara ya kwanza kumuona, akasema Lucy. Hey Lucy, no, don't say anything, alifoka gavana kwamba useme kitu Lucy. Unaweza kutueleza anaitwa nani? Akauliza yule jamaa. Alipokuja hapa alikuwa na mazungumzo ya faragha na mume wangu. Alipoondoka nilimuuliza mume wangu yule mtu ni nani, akaniambia kwamba anaitwa Matayo Mulumbi. Una hakika hujawahi kumuona kabla ya jana? Hapana, sijawahi kabisa kumuona nyumbani kwetu kabla ya jana. Vizuri sana. Unaweza kutueleza nini hasa kilichomleta Matayo Mulumbi kwenu? Sifahamu, mazungumzo yalikuwa ni faragha na mimi sikuhusishwa kabisa, alijibu Lucy. Lucy, kumbuka hapo unapigania uhai wa mume wako mpenzi, hivyo na kusisitiza ueleze ukweli tu. Ukituficha kitu chochote kile mume wako atauawa. Jamani, naombeni msimuue mume wangu. Nitaeleza ukweli. Kilichomleta Matayo Mulumbi kwa mume wangu ni kuhusiana na kifo cha mtu ambaye mume wangu alimweka apeleleze tukio la kutoweka kwa mwanae Kelvin. Vizuri sana, alisema yule jamaa na kufungua picha nyingine akamuonesha Lucy. Huyu mtu unamfahamu? Ndio ninamfahamu, anaitwa Faraji Dilele, ni rafiki wa mume wangu. Lini ameonekana nyumbani kwenu? Jana usiku. Alikuja jana akafanya mazungumzo na gavana pamoja na Matayo Mulumbi. Ni hayo ambayo tulikuwa tunahitaji kutoka kwa mume wako, lakini ameshindwa kabisa kutoa ushirikiano na kuyaweka maisha yake hatarini. Kuna kitu kimoja cha mwisho ambacho tunataka utuambie. Matayo Mulumbi anaishi wapi? Sifahamu, ni gavana pekee anayefahamu. Lucy, tafadhali tueleze ukweli. Naambia ukweli, sifahamu Matayo anakoishi, alisema Lucy. Sawa, asante sana hata hivyo kwa kutoa ushirikiano, alisema yule jamaa Na video ikafika mwisho. Gavana aliweka mikono kichwani akachanganyikiwa kweli kweli. Kwa nini Lucy amesema ukweli? Ameharibu kila kitu. Wanawake sio watu wa kushirikisha katika siri yoyote ile yani. Ai, aliwaza. Nimevumilia mateso sikusema chochote, lakini washenzi hawa wamezunguka na kumfuata mke wangu. Wakamtishia akatoa siri. Kila kitu nilichokifanya kimepotea bure. Kuvumilia kote mateso, kumbe nimefanya kazi ya bure kabisa. Imeniumiza mno. Akaendelea kuwaza gavana. Alirudia tena kuitazama video ile, alishindwa kabisa kuyazuia machozi kumtoka. Akiwa katika hali ya kukata tamaa, mlango ulifunguliwa kina dakika mengi. Pole sana gavana, lakini imetulazimu kufanya kila tuwezalo kufahamu ukweli. Huna haja kuendelea kuficha tu tena ukweli, kwani kama ulivyoona mke wako ametueleza kila kitu tayari. Kuna kitu kimoja tu ambacho tunakihitaji kutoka kwako kabla ya kurejesha nyumbani kwako. Tunataka utuambie Matayo Mulumbi yuko wapi, alisema Lady. Gavana akawatazama wale jamaa waliokuwa wamesimama mlangoni, akamtazama na Lady alafu akaangua kicheko. Kitu gani kinakufurahisha gavana? Akauliza Lady. Eti msikilizaji, nini kinachomfurahisha gavana? Katika sehemu ya pili ya msimu wa pili tutajua kwa uzuri kabisa. Mpaka hapo sina la ziada. Mimi ni director wenu mtunzi ni Patrick CK. Na sehemu ya kwanza ya msimu wa pili tunaimaliza kwa staili kama hiyo. Tukutane kwenye sehemu ijayo. Mtunzi ndo huyo Patrick CK, Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya S-Mix hapo msimu wa pili unapatikana mpaka mwisho kabisa. Nini kinamchekesha gavana? Katika sehemu ya pili tutaanzia hapo hapo katika kicheko cha gavana. Kwa nini anacheka? Kazi kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya pili msimu wa pili, simulizi AMBOLA, mashujaa walioamua kuisaliti nchi yao.